Kesi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 84 imelazimika kusimama kwa muda baada ya Zumaridi kuieleza mahakama hiyo kwamba hajapatiwa matibabu ya majeraha aliyopata kutoka kwa polisi siku ya ukamataji. Zumaridi na wenzake walikamatwa Februari 23 mwaka huu katika mtaa wa Buguku, kata ya Buhongwa, jijini Mwanza na kufunguliwa mashtaka mbalimbali ya jinai ikiwemo kufanya mikusanyiko bila kibali, kushambulia maofisa wa umma na kuzuia maofisa wa serikali kutekeleza majukumu yao. Kesi hiyo inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza mbele ya hakimu Cresensia Mushi imeitwa leo kwa ajili ya kuendelea na usikilizaji wa mashahidi watatu upande wa jamhuri. Baada ya wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio akisaidiana na Deogratias Rumanyika kuieleza mahakama hiyo kuwa wako tayari kuendelea na shauri hilo, Zumaridi alinyanyua mkono na kutamka kwamba hayuko tayari kuendelea na shauri hilo leo kwa kile alichokidai hajisikii vizuri. Baada ya hakimu Mushi kumpatia nafasi afafanue tatizo hilo, Zumaridi ameieleza mahakama hiyo kwamba pamoja na kushambuliwa na maofisa wa jeshi la polisi kwa kutumia marungu na fimbo siku ya ukamatwaji, lakini hajapatiwa matibabu, jambo lililomsababishia uvimbe upande wa kulia mgongoni. Pia amesema mkono wake wa kulia haufanyi kazi ipasavyo na kudai anaugulia maumivu makali kutokana na kipigo hicho kwa kipindi chote alichokamatwa hadi kufunguliwa mashtaka katika mahakama hiyo bila kupatiwa matibabu. Baada ya kutoa taarifa hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio ameeleza kushangazwa na taarifa ya mshtakiwa huyo namba 1 katika kesi hiyo. Akizungumzia swala la ugonjwa wa mteja wake, wakili wa utetezi Steven Kitale ameieleza mahakama hiyo kwamba Agosti 6 mwaka huu alipomtembelea Zumaridi katika gereza la Butimba jijini Mwanza, alimweleza bibi jela hali ya afya ya mteja wake na kumwomba ampatie matibabu ya majeraha hayo. Kitale amesema hata hivyo ombi hilo halikufanikiwa baada ya bibi jela huyo kudai kwamba katika gereza hilo hakuna daktari wa mifupa, hivyo hawezi kutibiwa.
Kwa majina naitwa wakili Steven Kitale, ni wakili ninamwakilisha Mfalme Zumaridi almaarufu kwa hilo jina, lakini anaitwa Diana Bundala. Kwa kifupi kilichojiri mahakamani leo, sisi wenyewe tumeshangazwa kwa sababu wakati tunaendelea na kesi na tulikuwa upande wa utetezi tuko tayari kuendelea na kesi, mteja wetu alinyoosha mkono kusema kwamba analalamika kwamba hajapata matibabu ya kutibiwa kuhusiana na mifupa kwenye upande wa bega la kushoto, lakini vile vile kwenye mikono, kutokana na kwamba alipigwa wakati wa ukamataji na baadhi ya maaskari polisi. Hili jambo sio jipya. Mimi tarehe 6 nilienda gerezani, gereza la Butimba, nikaonana naye, na wakati niko naongea kwa mambo mengine aliongea pale mbele ya maaskari, japo wale maaskari aliyokuwa nao akiwemo dada mmoja anaitwa ni askari magereza anaitwa Lilian, wanamuita usalama pale. Alimkanya kwa kumkaripia, ambayo naona haikuwa sio nzuri, kwa kumkataza kwamba asinieleze ugonjwa wake. Lakini baada ya kunieleza hali hiyo, niliwasilisha kwa bibi jela, nikaongea naye na nikamsihi bwana, kama anaumwa na ameshaambiwa kwamba hapa hakuna daktari wa mifupa, basi aweze kupewa daktari wa mifupa ili aweze kumwangalia. Baada ya hapo mimi niliachana na hilo jambo, nikawa najua utekelezaji umefanyika, lakini leo nimeshangaa aliponyoosha mikono, maana yake baada tena kuja kuongea naye akasema hakuna utekelezaji wowote uliofanyika na yuko na maumivu makali sana
Baada ya pande mbili kuwasilisha hoja hizo, hakimu anayesikiliza shauri hilo Cresensia Mushi ameahirisha kwa nusu saa kisha kurejea mahakamani hapo na kutupilia mbali maombi hayo, huku akidai kwamba mshtakiwa huyo amewasilisha maombi hayo ili kuchelewesha shauri hilo. Baada ya kutangaza uamuzi mdogo maombi hayo, hakimu Mushi ameamuru mashahidi wa pili katika kesi hiyo aletwe mahakamani hapo kwa ajili ya kuendelea na kutoa ushahidi wake. Muda mfupi baada ya kesi namba 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi kuahirishwa kutokana na wakili wa Jamhuri Dorcas Akio kuugua ghafla mahakamani, wakili wa utetezi Steven Kitale amezungumza na Global TV na hapa anaeleza mwenendo wa shauri hilo.
kabisa. Swala la ugonjwa ni la mtu binafsi, yaani mtu wa pili wewe huwezi ukajua mtu anasikiaje maumivu ama anasikia vipi.
Ndio maana tunaweza tukaiweka kwamba kila mtuhumiwa yoyote anayetuhumiwa anapokuwa gerezani ana haki zake za msingi kama linahusiana na swala la ugonjwa. Cha kwanza anatakiwa aripoti kwa uongozi kama mteja wetu alivyofanya. Akiona mambo hayaendi vyema, hata wakili wake akija pale anaruhusiwa kumweleza ili wakili wake achukue hatua za ziada za kuonana na uongozi kama mimi nilivyofanya kwenda kuonana na bibi jela. Kama hakuna uwezekano wa kutibiwa pale ama hakuna wataalamu pale, magereza amekuwa na utaratibu mzuri, ana uwezo wa kumchukua mgonjwa kwa escort ya askari na akampeleka kwenye vituo vya afya vingine na wakamrudisha. Lakini vile vile hawazuii kuleta mtoa huduma wa nje, daktari mwenye sifa, na kuja kutibu mtuhumiwa, kwa sababu mtuhumiwa bado anakuwa na tunasema kwamba tunadhani kwamba anakosa, lakini inayethibitisha kosa ni mahakama. Hawa bado hawajathibitishiwa kosa, kwa hiyo wanakuwa wana haki ya kupata matibabu sahihi ili mahakama ifikie sehemu ya kuwahukumu kama kweli wana hatia. Lakini sio sahihi mtu kunyimwa matibabu kwa kigezo ambacho sio sahihi, hakina mashiko. Kwa mfano hili ni swala lina muda mrefu sana sasa tokea tuanze kuliongelea. Hata hivyo mara nyingi tumekuwa tunaambiwa na mahakama sio sehemu yake. Tumejaribu kufanya utaratibu, lakini mteja ameona kwamba ngojea na yeye aongee kwa sababu hili linamhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi, watuhumiwa wote wana haki za msingi kama ambazo anazo raia wa huku nje, ambazo kwa sababu yeye hajafungwa. Zile haki ambazo raia anazo nje na yeye anazo. Hawezi kuchukuliwa zile haki zake zikapunguzwa kama zile haki ambazo anazo mtuhumiwa ambaye amekutana na hatia, ambaye ni mfungwa gerezani. Wale wana utaratibu wao maalum kabisa na unaeleweka wazi huko maalum. Hawa ni mahabusu, ni mtu mwingine tofauti, huyu bado hana hatia. Kwa hiyo vile vile mahakama nayo inayo wajibu ya kumlinda huyu mahabusu, kwa sababu wao wako kwa mujibu, wanaenda kule gerezani kwa mujibu wa amri za mahakama na wanaletwa hapa kwa mujibu wa amri ya mahakama. Kwa hiyo hatuwezi tukaongelea maamuzi yaliyotolewa, tunaona ni maamuzi sahihi na haki imetendeka, na ndio maana tumeendelea na shauri.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johnson James wa Global TV.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba.
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.